Mambo hapa duniani na kule mbinguni. Hakuna sababu ya kuwa na kuogopana. Kanisa na siasa havichangamani, ni kweli, lakini nakumbuka tukiwa seminari wakati wa Idi Amin tukaambiwa kuna vita vimeanza huko, tukajiandikisha mgambo. Tunasoma asubuhi mpaka mchana saa 6, tunakula haraka haraka mjini Bukoba kwa mazoezi. Sisi ni wazalendo, tuna uchungu na nchi hii. Wengine wetu wakapitia kwenye National Service. Sasa tunapoongea juu ya taifa letu, ni kila mmoja na uchungu. Uchungaji unahusu kila Mtanzania, na namna ya kufanikisha mambo yetu, ndugu zangu, ni kwa kushirikiana, tusikilizane bila kujali kwamba sisi huyu ni wa chama kipi, dini gani huyu. Tutafute mazingira ya amani ili tusikilizane, tuweke mazingira ya kufanya kazi kwa pamoja. Huo ndio ushindi wa taifa. Unapoangalia wimbo wa taifa, yanayoimbwa pale kwenye wimbo wa taifa ni lazima tuyafanyie kazi, tuyatafute hekima, umoja na amani. Vitatoka kwenye mawingu gani? Yatatoka kwenye ushirikiano wa vyama vyote, raia wote, kwa kuwa malengo yetu ni maendeleo, maisha mazuri hapa duniani na mwisho mbinguni. Tupange pamoja, tufanye kazi pamoja. Tukipata hilo, huo ndio ushindi. Huo ndio ushindi. Siasa safi ni ile ambayo inaunganisha vyama vyote ili tupate nini? Tunu za kila mmoja, mchango wa kila mmoja, na kwa kuvumiliana, kwa kusameheana, kwa kuelewana, hapo tutakuwa na taifa kubwa kweli. Maana Mwenyezi Mungu ameshatuonyesha wazi kwamba ametutajirisha vitu, kuna vitu vingi sana vya utajiri. Tunachohitaji ndugu zangu ni kujipanga kuvuna. Ameongea Baba Marek hapa, Balozi wa Mtakatifu, kwamba Tanzania sasa hivi tusiruhusu, sio tu kwenye mambo ya kanisa, kitaifa tusiruhusu ufa wote ule, tusiruhusu ufa wala tusijivunie ufa. Mshikamano, umoja na uelewano. Tutafakari sana wimbo wa taifa, tunaimba nini, tunaomba nini kwa Mungu, na tutafute mambo yote ambayo yatatutajirisha kwa kweli. Ndivyo hapo Wakristo, Waislamu, Wabuddhist wote kabisa, watoto wa Mungu wa Tanzania, tukae kwa upendo, uelewano, na tuweke mazingira. Ameongea Baba Rais hapa kwamba tunapozungumza tunafungua njia ya mawasiliano, na ndio baraka ambayo tunaiomba kwenye nchi yetu. Tunapoombea viongozi wetu na raia wetu, tuko pamoja kwa hilo, na Mungu atusikilize, atupe neema ya kupokea usafi na sio ile zambarau, ila maisha mapya meupe ya kutakiana mema, kutendeana mema na kuweka mazingira kwa watoto wetu ili warithi mazingira ya mafanikio na sio ya laana. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani kwa neno hilo zuri lenye kuleta matumaini. Basi kabla ya baraka, napenda nitoe matangazo machache. Wote wale walioalikwa, mapadri, watawa pamoja na waamini.